Fungua basi wewe. Vai.
Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa. Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno. Jamani tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Mzee wa Bakola, midfield, Kisheti. Baba we noma. Bana, nimepata taarifa yako juzi. Yaani nikasema huyu mtu lazima nimuone nimpe maua yake. Baba we noma. Kuna mizigo yako uliacha kule chumbani. Mabutu akataka kutoa. Nikamwambia Mabutu acha. Hiyo mpaka nimuone mwenyewe mzee wa Bakola. Baba nakukubali. Nakukubali. Chumba kile kile leo.
Hem, subiri kwanza. Chumba gani unachokimaanisha? Mimi na chumba hapa?
Si machinjioni mzee wa Bakola.
Machinjioni? Machinjioni hapa Vingunguti? Hivi kwa nini nyinyi vijana sasa hivi mnashindwa kujiongeza? Hamwezi kujua mtu labda kaja na mke wake au kaja na mtu ambaye ana future naye baadaye, mnakuja tu mnamkurupukia. Wewe ushawahi kuniona mimi? Nishawahi kufika hapa mimi? Leo ndo mara ya kwanza. Lakini cha ajabu toka nimekuja baada ya kumwangalia huyu mtu ndo yule ambaye tunamjua au sio? Lakini cha ajabu nakuja hapa unaanza kunikurupukia, sijui mzee wa Bakola, sijui kitu gani. Wewe unanijua mimi wewe? Em, subiri basi. Unaenda wapi?
Naenda wapi? Kwamba wewe niliyosikia ni mazuri. Ndio wewe kuniaminisha mimi wewe ni mtu mwema kabisa, kwamba huna mtoto, huna mke na uko tayari kunioa hata kubadilisha dini. Alafu kumbe yani wewe ni mzinifu unafahamika mpaka katika nyumba za wageni. Alafu unaniambia naenda wapi?
Hebu nisikilize basi na mimi. Sawa? Mimi hapa kwanza leo ndo mara ya kwanza nafika. Sijawahi kuja hapa. Sawa? Inawezekana wao wamenifananisha na mtu. Unajua hao ni kama madaktari. Wanatushauri sisi tule mboga za majani, alafu wao kwao wanapanda maua. Jaribu kunielewa. Mimi mpaka nimeamua kuchukua wewe, nimeona wanawake wangapi kweli? Afu hebu mwenyewe pia fikiria, nimetumia muda gani mimi kukufuatilia wewe?
Ndio, sikiliza, unajua mimi ni mtu mzima na nina akili zangu timamu, eh? Ameingia yule kaka hapo. Maneno aliyokuwa anaongea na nikana kuona kabisa unatumia nguvu kubwa sana kumnyamazisha ili ufiche uovu wako. Alhamdulillah Mungu kanidhihirishia. Sasa sikiliza, mimi na wewe hatuendani kabisa. Yaani hatuendani kabisa. Mimi na mtu mzinifu sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Yaani leo ndio mwisho wa mahusiano yetu. Futa namba zangu na usinitafute tena. Yaani usinitafute tena na kwa namna yoyote usinitafute. Sitaki mahusiano na wewe. Hatuendani kabisa.
Hapo unakosea. Unajua siku zote wembe unavyozidi kuwa mkali ndivyo unavyoongeza idadi ya vidonda. Hebu niangalie mimi, muonekano wangu. Mimi ni mtu wa dini, lakini mpaka nimeamua kuachana na dini yangu na kuja kukufuata wewe, ina maana nilishafikiria. Hebu uone kuna uzito kiasi gani hapo. Naachana na dini yangu afu nakufuata wewe. Afu bado leo unakuja tu kwa vimaneno vidogo kama hivi, uje tupoteze urafiki wetu, tupoteze mapenzi yetu. Wewe unaona hicho kitu ni cha kawaida? Nisikilize basi. Sawa? Mimi najiheshimu. Hawa vijana inawezekana hapa wanaingia watu wengi, labda wamenifananisha na mtu, ndio maana anaweza kuongea maneno kama hayo. Lakini binafsi yangu mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi najiheshimu. Mpaka naamua kuwa na wewe, ina maana nataka kuwa na familia, nataka niwe na watoto. Nijulikane kabisa huyu ni baba wa familia. Emu tuingie ndani, turekebisha masuala madogo sana. Hivyo ni vitu vidogo, eh? Alafu isitoshe mimi naitwa Mdeme. Mimi siitwi Bakola. Mimi na Bakola wapi na wapi? Hayo ni mambo ya kiuni. Wewe unavyoniona mimi naweza nikafanana na vitu kama hivyo? Mama, hem twende ndani mama.
Bakola, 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 mzua.
Sasa
kumbe mshenzi hivyo? Stupid.
Kwa hiyo mwanangu wewe kusoma hujui hata picha pia uone. Hivi Yaani mimi nimepata shida, nimelitafuta goma muda mrefu sana hii. Tayari limenisumbua vya kutosha. Leo unakuja afu unaletea mambo ambayo hataeleweki. Afu ubaya wenyewe na kuoneshea kabisa ishara, baba tulia, nina kitu. Eh? Lakini unashindwa hata kujiongeza rafiki yangu.
Ah, ndugu yangu mzee wa Bakola, yule dada alikuja toka asubuhi na nilipomuuliza alisema na mtu wake. Kwa sikufahamu kama ni wewe.
Wewe umeliona zigo lenyewe lile? Mimi ningeweza kutembea nalo vipi? Na kama unavyonijua mimi balaa langu kwa mtaani wote wananijua midfield kisheti mzee wa Bakola. Nimepiga counter attack, nimejitangulizia goma mbele, mimi nimekuja nyuma ili nije nifanyeje? Nijipigie pasi zangu. Eh?
Ah, samahani ndugu yangu mzee wa Bakola. Unajua umenichanganya. Unajua mimi nishazoeaga mambo yako ni ya usiku. Sasa nilivyokuona hii asubuhi nikakumbuka kuna vitu vyako vile ndio nahisi umevifuata hii asubuhi.
Nifuate vitu vyangu wapi? Yaani hapo tayari viazi vya chips umeshavichemsha. Yaani umefeli. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, mi kama mzee wa Bakola midfield kisheti, au sio bwana? Siwezi, yani siku haiwezi kupita hivi hivi. Fanya unachojua wewe, uhakikishe mpaka najipigia nini mipasi yangu.
Ah, wewe unatupa mtihani mzee wa Bakola. Sasa unafikiri tutafanyaje wakati jambo lenyewe lishaharibika hiyo?
Mtihani wa nini babu? Tena nakwambia hivi, mimi hicho chumba leo hata kukilipia sikilipii. Yaani nafidia ili kosa ambalo umelifanya. Yaani ninavyokuambia hapa mzee Kipala haelewi, kawaka kwa vumbi. Unamjua Putisha?
Ah. Yuko goma moja. Anaitwa Fatuma Panado huyu. Ila ni mbovu.
Wewe, mimi hiyo haijalishi. Awe Panado, awe Pilitoni, ili mradi tu awe anapumua. Wewe niletee hapa mimi nijipigie mipasi yangu.
Ah, basi sawa. Mabutu.
Eh!
Njoo.
Nani Mabutu? Huyu ndo mpumbavu kabisa, mshenzi mmoja. Yaani ngoma ilikuwa tayari ni kishaelekea kibla. Eh? Yaani bado kuchinja tu. Yaani sasa na mpira umekuwa penalti afu mtu kaja kaubutua. Wewe unataka kuniambia nini bwana?
Ndio bosi.
Mpigie Fatuma Panado.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu dunia.
Eh, Panado. Eh, njoo hapa ofisini mara moja.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa. Ndio maana
Naomba simu yangu.
Unaenda wapi sasa?
Kwanza wewe nani kikwambia uchukue simu yangu chumbani?
Hii simu ilikuwa naita. Nikaona napiga sana kelele, ngoja tu nisikilize kwanza kuna nini, ndo nikakaa nayo mpaka saa hizi hapa. Lakini tuachane hivi vitu mke wangu. Unajua tangu jana humu ndani hakuna amani kabisa. Umejifungia mule ndani peke yako bila kusema chochote. Unalia. Hautaki kuzungumza na mimi. Nishirikishe basi kuna nini kinaendelea.
Nipe simu yangu niende. Naomba simu yangu.
Sasa mke wangu tutaishije hivi? Ukiwa unanuna, ukiwa na jambo hausemi, ukiwa na jambo unataka ufanye kuonyesha kisilani na mimi ndio mume wako humu ndani, tutaishije kwa staili hii sasa?
Manyanya, sitaki kuongea na wewe. Sitaki kuzungumza chochote na wewe. Naomba simu yangu niende. Sitaki kugombana na wewe. Naomba simu yangu.
Simu nakupa, lakini niambie kuna nini?
Unanipa simu unipi?
Dunia.
Eh, mwanangu.
I will call you then. Naam.
Baba, Kiingereza umekijulia wapi wewe wakati mimi nija kupeleka shule?
Mama bwana. Sasa nashindwaje kuongea Kiingereza wakati ipo application na kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili? Wala hauhitaji kuwa umesoma sana kukijua Kiingereza. Ukiwa na Ticha Zungu app inatosha kabisa kukijua vizuri. Na ndio maana huo ni application namba 1 ya kielimu Tanzania nzima. Ni kwa sababu inaaminika sana. Unasubiri nini kujua Kiingereza? Go get your app and be the champ chap chap.
Ino dunia.
Isi mimi nitakupa. Lakini nataka uniambie kwanza kuna kitu gani kinachoendelea humu ndani mpaka unanificha? Kwa sababu hakuna amani na hatuwezi kuishi hivi.
Naomba simu.
Ngoja.
Manyanya, naomba simu yangu, kwani wewe vipi?
Violet. Wife.
Kataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia.
Shoga yangu, yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Mimi nimekuja hapa kukuomba msamaha, tusameheane. Sisi tushakuwa watu wazima sasa hivi.
Sikiliza Bifeti, nikwambie. Wewe ni snitch. Mimi na wewe hatugombani kwa sababu ya mwanamume, hapana. Mimi na wewe tumefanya mambo mangapi? Tumefanya mambo makubwa, mambo ya maendeleo. Eh? Sasa kama umeshaanza kunisnitch mapema, hata kwenye biashara zetu utanisnitch. Ndio maana mimi nimeamua kukukataa. Kaa mbali kabisa Bifeti na maisha yangu, wewe sio mtu.
Tuachane na hayo mambo. Nasikia sasa hivi shoga yangu mambo yako yamekuwa safi. Hongera shoga yangu, mambo makubwa.
Yaani umeongea jambo la msingi. Sasa hivi mimi napiga hela. Yaani biashara yangu ni kubwa. Sio ile biashara ambayo ulikuwa unafikiria ya nyuma, hapana. Sasa hivi nimekuwa Madam Suji mpya. Sina ile mambo ya kukuta biashara maana ukutako na ukutako, hapana. Na sasa hivi mimi namiliki bonge la jumba.
We.
Kwani unafikiri jumba lenyewe liko mbali? Liko hapo nyuma tu. Namiliki vijana kama wote.
Usiniambie.
Jana nimetoka kushusha mzigo mpya. Subiri kwanza uone. Kisu na kutia kisu Bifeti. Halo. Tony White yupo, alikuja jana? Mwambie aje baa chapo. Subiri sasa uone kisu kinachoingia hapa.
Haya, tuone.
Vipi? Safi. Simama hapo Tony. Umekiona kisu nilichokuletea? Sasa nyumbani kwangu nimewajaza hivi.
Nimetekwa, nimetekwa.
Wewe Bifeti, naongea na wewe. Wewe Bifeti.
Mbona nikata? Unaona chombo hiko?
Lazima uchanganyikiwe.
Yaani nimekwenda mbali. Tony, hebu njoo kae.
Nenda kakae pale Tony.
Asante.
Tony, mambo?
Safi.
Sasa mimi wewe nakujua, wewe ni king'ang'anizi. Kwa hiyo hapa unanipa changu, mambo mengine yanaendelea. Mimi ndo Madam Suji.
Sasa shoga yangu, hivi kitu kama hicho naachaje kutoa hela?
Sawa, haina shida, mimi nachotaka hela tu hapa. Mimi niko kikazi bwana.
Tony, hebu nichume.
Mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Kutoka Yombo Vituka, Dar es Salaam, ni mshindi mwingine tena katika promotion ya Super Royal Sports ya PMBet. Unajisikiaje kwanza gari yako kufika hapa mtaani kwako?
Sikutarajia haya, hata siku napigiwa simu nilidhani ni maigizo tu. Sasa kwa sababu na wao wameona, na wakaribisha PMBet.
Hatimaye ubashiri wake umempa gari hii aina ya Toyota IST inayopatikana kwenye promotion ya Super Royal Sports. Sasa wiki 5 zijazo huenda kaa ni wewe. Shiriki kupitia pmbet.co.tz. Gari ijayo huenda ikawa ni ya kwako.
Cindy, unataka kuniua?
Pole.
Naongea na wewe Cindy. Wewe ni mlemavu wa mikono. Eh?
Nisamee, mimi sikufanya makusudi. Mdudu tu alinidandia hapa, sasa kwenye kumputa ndo nimeshindwa kucontrol. Nani mdudu, sufuria nimeshindwa.
Unanichoma na chai mimi hapa Cindy kweli? Wewe una mikono, uweze kushika sufuria vizuri? Wewe mwanamke gani Cindy?
Samahani kama umeumia sana basi nikutafutia asali hebu nione.
Hebu niache bwana wewe. Nitakupiga karibu Cindy. Hapana, mimi nilijua kabisa kwamba mimi Cindy ya maisha ambayo tunaishi humu ndani hatuwezi kwenda. Naona kabisa kwamba mimi na wewe yani nyota zetu haziendani Cindy. Kwa nini unanichoma mimi na chai?
Amani babangu, basi nisamee, mimi sikutarajia kukuunguza na mimi sio kwamba sina akili. Kwani mimi nitakumwagia tu chai? Mbona mimi mwenyewe nimeungua na nimeshindwa kujijali na kujali wewe kwanza? Nisamee babangu basi.
Samani yako wewe mimi inanisaidia nini hapa? Na nimeshaungua. Na ndio maana siku nilikwambia kabisa kwamba Cindy inabidi wewe utoke uende ukakae sehemu nyingine. Kwa sababu naona kabisa tunapishana kila siku Cindy. Angalia sasa unanifanya nini mimi? Unaniunguza miguu yangu. Haya unataka nini?
Amani unasemaje? Hivi hayo maneno yote yametoka wapi? Hivi ni hii chai niliyomwaga au kuna lingine unanitafutia tu sababu? Alafu kwa nini kikitokea kitu kidogo Amani unakimbilia kuondoka, unakimbilia kuachana, unanipa maneno makali? Kwani wewe una shida gani? Mbona Amani kama una kitu kipo ndani yako unashindwa tu kuniambia? Kama vile unanionea aibu, kama unataka kusema sema. Sio kitu kidogo Amani unafoka, unanikoromea, unanipigia makelele. Hivi unajua mimi binadamu. Mbona nimesha kuomba samahani? Hayo maneno yote yanatoka wapi Amani? Mbona kama unaninyanyasa hivi ni sababu kuwepo humu ndani kwako au shida ni nini Amani? Hiyo ni roho mbaya.
Mwanamke wa ajabu sana. Unanichoma mimi na chai. Alafu nakwambia unaona kama vile mimi si nakuonea. Hebu nenda unakoenda huko bwana.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji.
Mwanangu.
I will call you then. Naam.
Baba, Kiingereza umekijulia wapi wewe wakati mimi nija kupeleka shule?
Mama bwana. Sasa nashindwaje kuongea Kiingereza wakati ipo application na kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili? Wala hauhitaji kuwa umesoma sana kukijua Kiingereza. Ukiwa na Ticha Zungu app Inatosha kabisa kukijua vizuri, na ndio maana huo ni application namba moja ya kielimu Tanzania nzima, ni kwa sababu inaaminika sana. Unasubiri nini kujua Kiingereza? Go get your app and be the champ chap chap.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia.